Naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu, nchi yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu, ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu na maji na maeneo mengine kadiri tulivyokubaliana na nchi husika. Tuna uwezo, tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba Marekani wameshatangaza, na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukana mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza hapa bungeni yapangiwe mpango kazi, ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza. Huo ndio mkakati ambao sasa tunatakiwa kuwa nao, na ndivyo ambavyo sasa tunajipanga kutokana na mabadiliko ambayo sasa yanaendelea kwenye nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania. Asante sana. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, mbunge, kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimeeleza swali la awali linalohusu mazao, kwamba serikali imejikita katika kusimamia kilimo nchini, kilimo ambacho kinatoa mazao ya biashara na chakula, na sasa tumeona manufaa tunayopata hapa nchini. Kupitia usimamizi huu wa mazao ya kibiashara, tunatambua ziko changamoto kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba mazao mengine ni ya haraka sana kuharibika, na kwa hiyo yanapelekea kuuzwa kwa bei ya chini. Mkakati wa serikali kwenye eneo hili ni kuhakikisha tu kwamba mazao haya tunawekea utaratibu ambao ndani ya serikali tumeamua kuweka mamlaka au bodi. Kuna bodi ya korosho, kuna bodi ya kahawa, kuna bodi ya chai, lakini parachichi iko kwenye bodi mamlaka ya mazao ya bustani, TAHA, Tanzania Horticulture Association. Hawa wanafanya kazi ya uratibu kuanzia kilimo chake mpaka masoko yake. Sasa serikali ili kuokoa mazao haya yasipate hasara, tulichohamasisha kwanza, tumehamasisha uwekezaji kwenye viwanda ili tuweze kuchakata mazao haya na yasifikie hatua kuharibika, na kwa kuchakata tunapata bei nzuri kwa sababu unapata mazao mengi mbali ya kula, lakini tunaweza kupata mafuta na vitu vingine. Kwa hiyo utaratibu ambao tunauweka sasa ni wa kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, kwenye mazao mengi ikiwemo na parachichi. Kwa bahati nzuri mimi nimepata nafasi ya kuja wilayani kwako Tukuyu, na nimeenda pia hata Busokelo. Nimetembelea kwenye kiwanda kimoja kikubwa tu ambacho wenyewe wamelima shamba na wanachakata mazao yao, lakini wametoa nafasi kwa wananchi wa eneo lile kuuza mazao yao pale. Kwa hiyo kwa kuwekeza kiwanda tumeona, na mimi nimeshuhudia kwamba hakuna parachichi inaoza, hakuna parachichi inakosa soko, kwa sababu yeye anakuwa mnunuzi nambari moja. Na sasa hivi tumeongeza viwanda, tumeruhusu uwekezaji. Tuna kiwanda Njombe, tuna kiwanda Mufindi, Na huenda kikajengwa kingine kule Kilolo, Iringa. Hii ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunayalinda ya mazao yasiwaharibikie wakulima pindi wanapovuna yaende viwandani. Najua juzi nilikuwa na mbunge wa Njombe Kusini akilalamikia uwekezaji kwenye zao la chai. Ni kweli tunayo matatizo kwenye zao la chai, lakini nimeiagiza wizara kusimamia mwekezaji huyo ambaye amechukua viwanda karibu vyote vya chai na haviendelei, ili wakulima wa zao la chai waweze kupata eneo la kuuzia. Na yeye kwa sababu amechukua viwanda, tunataka tuone viwanda vile vikichakata zao la chai ili majani yasiweze kuharibika. Tayari wizara amechukua hiyo na mheshimiwa mbunge nimemwekeza kuonana naye na wanaendelea kusimamia zao hilo na mwekezaji ambaye amechukua viwanda vingi. Kwa hiyo bado nisisitize kwamba mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakaribisha uwekezaji mkubwa kwenye mazao haya ili mazao yaweze kwenda mahali pale kama eneo la soko, lakini kuchakata na kuongeza thamani ya mazao hayo. Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasalali, mbunge wa Sumve, kama ifuatavyo. Kwanza, najua kwenye sekta ya kilimo tunayo mazao ya biashara na mazao ya chakula, lakini pia yako mazao ya chakula yanatumika pia kwa biashara. Muhimu katika hili ni kwamba serikali yetu imeendelea kuimarisha masoko ya mazao mbalimbali hapa nchini, na tunatumia mifumo mbalimbali kufanya biashara za mazao hayo. Choroko ni miongoni mwa mazao ambayo Wizara ya Kilimo imekuwa ikiratibu biashara yake pale ambako mwananchi anaamua kuyatumia kama zao la kibiashara. Na tunayo mifumo hiyo ya mauzo kama vile mkulima kuuza moja kwa moja ndani ya nchi, hata nje ya nchi kama anapata oda. Lakini mbili, tunayo mifumo ya kilimo cha mkataba. Mnunuzi anafanya majadiliano na mkulima, wanakubaliana kwa maandishi kabisa kwamba zao hilo likitakapoiva anaweza kulinunua. Lakini tuna huu mfumo ambao sasa tunatumia kwa mazao mengi ya kibiashara wa minada. Na minada hii iliende vizuri, tuliona tutumie stakabadhi ghalani ambayo mheshimiwa ameisema. Stakabadhi ghalani ni mfumo ambao unawezesha wakulima kupata faida kubwa, kwa sababu wanunuzi wanakutana pamoja, wanaambiwa kwenye ghala letu tuna tani kadhaa za zao hili, na anayetaka tuambie atanunua shilingi ngapi kwa kilo. Kwa ule ushindani ulioko kwenye uwanda kwa njia ya mnada ndio unasababisha kupata bei kubwa. Lakini natambua yako maeneo kadhaa yana migogoro ambayo inawafanya wakulima washindwe kuamini mfumo huo, kwa sababu mfumo ule unamtaka mkulima kila alichovuna akipeleke ghalani, na wahusika wa ghala wanakusanya, wakifikia amount kiwango cha kutosha wanatangaza mnada. Sasa kile kipindi cha kusubiri kutoka siku unaweka mzigo mpaka unafanya mnada, wengi huwa hawezi kuvumilia. Na kwa maana hiyo Wizara ya Kilimo ilishaagiza kwa warajisi wasaidizi kule na maafisa kilimo kwenye halmashauri zetu na wilaya. Mfumo huu unahitaji elimu kwa wananchi, waelewe, waridhie kile kipindi cha kuchelewa, ili sasa watakaporuhusu basi kila mkulima ajue kwamba atakapopeleka zao lake, iwe kilo 2, kilo 5, kilo 10 au zaidi, atakaa kwa kipindi ambacho wengine wakulima wataleta mazao hayo, yatangazwe mnada, yauzwe, walipe. Kwa hiyo kunakuwa na kama siku 2, 3, 4 za kusubiri malipo. Hapo ndio panapokuwa na mgogoro. Kwa hiyo niagize Wizara ya Kilimo iendelee kutoa elimu kwenye maeneo yote yanayotaka zao hilo liuzwe kwa mfumo wa stakabadhi ghalani ili kuondoa migogoro ambayo si muhimu kama ambavyo mheshimiwa mbunge anavyoeleza. Na kwa hiyo baada ya kuwa tulishaanza stakabadhi ghalani kwenye maeneo mengi, tumegundua kwamba faida kubwa inapatikana. Kwa hiyo muhimu ni wakulima kujua kwamba mfumo huu unaweza kuwa na siku kadhaa za kusubiri. Kwa hiyo jitihada zetu pale ni kuhakikisha tu kwamba tunapunguza zile siku na malipo yanapatikana kwa wakati ili wakulima waweze kupata stahiki yao. Asante sana.